Kim Kardashian anazidi kutudhihirisha kuwa yeye ni mfanyabiashara mkubwa sana, si tu ameweka nguvu upande wa masuala ya vipodozi na hata mavazi ya Skims, hapana, lakini pia upande wa sound za kimuziki. Mwaka 2022 aliingia partnership na Dre kupitia Beats by Dre kutoa edition ya headset zake hizi ambazo alizipa jina la Beats Fit Pro ambazo ziliuzwa kupitia apple.com, na ni brand kubwa ikiwa ni partnership ya watu wawili ambao ilikuwa na mafanikio makubwa sana kwa wakati ule, hasa upande wa mauzo sokoni. Sasa hawajishi hapo. Weekend hii Kim Kardashian alifanyiwa interview na Jimmy Fallon, lakini pia kuweza kuwa surprise mashabiki kupitia competition ambayo hii ilipewa jina la Beats by Dre Studio Pro Competition. So kwenye kipindi ambacho alifanyiwa na Jimmy Fallon, Kim Kardashian alipaswa kumtangaza nani ambaye ni mshindi katika collaboration hii ambayo inafuatia, lakini akametangazwa kwamba ni yeye. Yani hii ni special edition ya hizi Dre Beats za Kim Kardashian ambazo zimepewa jina la Beats by Dre Studio Pro Kim Edition. Na kubwa zaidi kwenye hizi headset za sasa ni kuwa zinakuja katika rangi tatu tofauti: rangi ya ugoro, rangi ya chocolate, lakini pia maziwa. Na hizi ni rangi za Kim Kardashian ambazo pia amekuwa akizitumia katika mavazi yake ya Skims. So hivyo pia bidhaa hizi zinaweza kukaa na chaji kwa masaa 40. Ni wireless, lakini pia kuna ambazo sio wireless, yani kwamba unaweza connect kwa kutumia waya. Zina noise cancellation, yani ukiwa unazitumia kwa kuzisikiliza hawezi kusikia nini ambacho kinasikika kwa nje. So zina sound nzuri sana na zimekuwa designed na Dune. Bidhaa hii inapatikana kwa kiasi cha fedha dola 349.99 ambazo kwa pesa za Kitanzania ni 948,000. So hiki ni kiasi cha fedha ambacho ili kupata toleo jipya ushirikiano kati ya Kim Kardashian na Beats by Dre, basi unapaswa kuwa nacho ili tu kujivunia brands kubwa ambazo zimekuwa zikitolewa na mastaa mbalimbali. So hii ni kwa mara ya pili ushirikiano wa wawili hawa, na hii limeweza kufuatia baada ya kile ambacho walikifanya miaka miwili iliyopita na kuwa na mafanikio makubwa sana. Hiyo hapa ni SnS Management.